Miongoni mwa ukweli ambao mimi na wewe hatuwezi kuupinga ni kuwa hakuna mwanadamu anayefurahia umaskini katika hii dunia. Kila mwanadamu aliyezaliwa na kuishi duniani angetamani walau siku moja apate mafanikio fulani kwenye hii dunia, hata kama si utajiri mkubwa wa kumiliki mabilioni ya pesa kama akina Elon Musk, basi walau aweze kujenga nyumba na awe na uwezo wa kupata chakula chake cha kila siku. Pamoja na matamanio hayo ya binadamu wengi, lakini tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha binadamu wanaofanikiwa kutimiza malengo yao ni wachache, huku wengi wakifa bila kutimiza malengo yao. Binadamu wengi wanatamani kufanikiwa ama kupata utajiri katika maisha yao, lakini ni wachache sana wanaojua siri ambazo zimejificha katika utajiri. Utajiri una siri zake, na binadamu wachache waliofanikiwa kujua siri za utajiri ndio waliofanikiwa kupata utajiri katika maisha yao. Utajiri si kujituma pekee, bali ni pamoja na kujua siri mbalimbali ambazo watu wengi hawazijui. Kwa sababu hiyo, ndani ya video hii nitakwenda kukuambia siri 10 za utajiri ambazo Mwenyezi Mungu amezificha ndani ya kitabu kitakatifu cha Biblia, na utakapozijua siri hizo na kuzifanyia kazi, maisha yako yatakwenda kubadilika. Huenda mwanzo mpya wa mafanikio yako ya maisha ukaenda kuanza, hautabaki kama ulivyo. Kama nawe ni moja kati ya binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni siri 10 za utajiri ambazo Mwenyezi Mungu amezificha ndani ya kitabu kitakatifu cha Biblia, ambazo ukizijua na kuzifanyia kazi, basi maisha yako yatabadilika. Namba 1, utajiri wa kweli katika maisha ya mwanadamu huanzia akilini na si mfukoni. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, asilimia kubwa ya binadamu wamekuwa wakiamini utajiri wa kweli upo katika kile ambacho mwanadamu anamiliki. Kama nawe ni moja kati ya binadamu ambao wamekuwa na mawazo hayo, basi mawazo hayo ni vema ukayafuta kwa sababu si uhalisia wa maisha. Kwani kama utajiri wa kweli ungekuwa ni kile kitu ambacho wanadamu wanamiliki, basi baadhi ya wanadamu wasingeweza kupoteza baadhi ya vitu na wengine wakabaki navyo. Hebu chukulia mfano, unaweza ukawapa milioni 10 watu 10, ukaondoka kwa mwaka mmoja na kurudi. Utakaporudi, utakapoanza kumuuliza mwanadamu mmoja mmoja una shilingi ngapi, wapo baadhi yao ambao hautawakuta hata na shilingi 100, wataitumia yote na kuimaliza. Lakini baadhi yao utakuta wameizalisha. Uliwacha na milioni 10, lakini utawakuta wengine wana milioni 30. Wapo ambao utawakuta wana milioni 12, wapo ambao utawakuta wana milioni 50. Ni kwa sababu utajiri wa kweli ulianzia ndani, yani mtazamo ambao mwanadamu anao ndani yake ndio huwa unaonesha uhalisia wa maisha ambayo anaishi. Ndiyo maana katika imani tunaamini mwanadamu ukijitamkia mazuri, basi mazuri yatatokea kwenye maisha yako, lakini binadamu ukijitamkia mabaya, mabaya pia yatatokea katika maisha yako. Kuthibitisha hili pia, yapo baadhi ya maandiko ambayo huwa yanaelezea kuwa mwanadamu vile anavyojiona ndani ndivyo alivyo. Tafsiri yake ni kuwa kama wewe ni mwanadamu ambaye ndani yako unajiona ni maskini, basi hata katika maisha halisi utakuwa ni maskini. Lakini ukiwa kama mwanadamu ambaye ndani yako unajiona tajiri, basi hata nje utakuja kupata utajiri wa kweli katika maisha yako. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia yeye hubadilisha mtazamo kabla ya kubadilisha mfuko, na haya yote unaweza ukayapata katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23, kwani maandiko haya yanasema, linda moyo wako kuliko yote uyahitajiayo kulindwa. Ina maana kitu pekee ambacho unatakiwa kukilinda ni moyo wako. Chochote ambacho kinatokea nje huwa kinaanzia ndani, na ndiyo maana yapo maandiko mengine ambayo yanatuthibitishia kuwa chochote ambacho kinajidhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama kilianzia katika ulimwengu wa kiroho. Ina maana kama wewe ni mwanadamu ambaye unaamini katika utajiri katika ulimwengu wa kiroho, basi ni lazima utajiri huo utakuja kujidhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama. Hakikisha unakuwa mwanadamu ambaye unafikiria kama ambavyo matajiri wanafikiria. Kuwa mwanadamu mwenye mtazamo wa kitajiri, lakini wewe usijitazame kama mtu aliyeshindwa. Badala yake jitazame kama mwanadamu ambaye anakuja kuwa na mafanikio makubwa katika uso wa dunia. Haijalishi kwa sasa wewe ni mtu ambaye haumiliki chochote kwa kiwango gani, lakini kama utakuwa na utajiri wa nafsi, basi utajiri huo pia utajidhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama. Namba 2, uwezo wa kupata utajiri katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyaelewa na kuyaweka akilini na kisha ukaishi nayo, si kila mwanadamu anayepambana kutimiza malengo yake basi anaweza kutimiza malengo yake. Unamhitaji Mwenyezi Mungu ili aweze kukubariki ukawe moja kati ya watu wenye baraka ya utajiri, kwani utajiri ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Yote haya unaweza ukayapata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Imeandikwa, Bwana Mungu wako ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Hivyo utajiri si bahati, bali ni uwezo wa rohoni. Kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanatamani mafanikio ya kweli katika maisha yao, kupitia maandiko haya katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlilie Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Ina maana jitihada zako zinatakiwa kuendana na maombi, kwa sababu kupitia kazi za mikono yako Mwenyezi Mungu atakupa kila hitaji la moyo wako, kwa sababu kama nilivyokuambia, Mwenyezi Mungu akiamua uwe tajiri, ndani ya muda mfupi sana utakwenda kuwa tajiri. Lakini kama ukimweka Mwenyezi Mungu mbali na maisha yako, inawezekana pamoja na jitihada mbalimbali ambazo unazo katika maisha yako, bado utabaki kuwa miongoni mwa wanadamu ambao jitihada zao hazionyeshi matokeo yoyote kwenye maisha yao. Namba 3, utoaji hufungua milango ya mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Miongoni mwa siri ambazo binadamu wengi hawazijui na zimekuwa zikipelekea wasifanikiwe katika maisha yao ni siri ambayo imejificha katika utoaji. Binadamu wengi wanadhani wanapotoa hupungukiwa. Kama nawe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini ukitoa na kuwasaidia watu wengine unapungukiwa, basi fikra hizo unatakiwa kuachana nazo mara moja, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko mbalimbali ambayo yapo kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, binadamu anapotoa, Mwenyezi Mungu humzidishia maradufu ya kile alichotoa. Na ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu wenye mafanikio makubwa katika uso wa dunia wanaijua siri ambayo ipo katika utoaji, na ndiyo maana utakuta wengi wao ni watu ambao wana charity mbalimbali za kusaidia watoto yatima, wajane pamoja na binadamu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Wanafanya vile kwa sababu wanahitaji kuvuna baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Ukisoma maandiko katika Malaki 3 mstari wa 10 imeandikwa, utoaji sahihi hufungua mfumo wa mbinguni wa baraka. Ina maana kadri unavyozidi kutoa na kuwasaidia binadamu wenye uhitaji, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozidi kufungua milango ya baraka katika maisha yako. Kama wewe ni moja kati ya binadamu ambao wamekuwa hawatoi na kuwasaidia watu wengine, wakiamini ili utoe lazima uwe na mafanikio kwanza, basi unajidanganya, kwa sababu lazima utoe kwanza ndipo Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya mafanikio katika maisha yako. Namba 4, utajiri wa kweli katika maisha ya mwanadamu hufuata utiifu, sio maombi peke yake. Moja kati ya mambo ambayo mamilioni ya wanadamu wanayafanya katika maisha yao ni kumwomba Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya utajiri maishani mwao, bila ya kujua kuwa Mwenyezi Mungu anapenda mwanadamu ambaye anawajibika kwanza, ndipo anapompa haki yake. Inawezekana wewe ni mwanadamu ambaye umekuwa ukifanya ibada kwa miaka mingi ili kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya utajiri katika maisha yako, lakini haijawa hivyo. Ni kwa sababu inawezekana wewe si mtiifu kwa Mwenyezi Mungu. Lazima umtii Mwenyezi Mungu, fuata maagizo yake, Fuata kile ambacho anakitaka yeye, alafu ndipo ufanye maombi. Utakapofanya maombi yakaendana na utiifu, basi utajiri utakufuata katika maisha yako. Utakapojituma katika kazi, alafu ukawa mtu ambaye unatii maagizo ya Mwenyezi Mungu, omba chochote na yeye atakupa. Na yote haya unaweza ukayapata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa pili, imeandikwa, baraka hufuata utiifu kama kivuli. Hivyo kama ambavyo huwa unatembea na kivuli chako kinakuwa kinakufuata, ndivyo ilivyo kwa mwanadamu ambaye anatii maagizo ya Mwenyezi Mungu. Baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa zinamfuata popote aendapo kama kivuli kinavyokufuata katika nyakati zote za maisha yako. Namba 5, utajiri wa kweli upo katika kazi na si katika uvivu. Asilimia kubwa ya binadamu wanatamani mafanikio ya kweli kwenye maisha yao, lakini walio tayari kuwajibika kwenye kufuata njia ya mafanikio ya kweli ni wachache, kwani safari ya mafanikio ni safari iliyojaa maumivu, machungu na mateso ya kila aina. Asilimia kubwa ya binadamu ni wavivu, wanapoamka wanapenda kukaa huku katika vichwa vyao wakiamini siku moja watakuja kufanikiwa. Lakini siri ambayo unatakiwa kuijua na kuiweka akilini, na siri hii Mwenyezi Mungu ameiweka ndani kabisa ya kitabu kitakatifu cha Biblia, ni katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa 4 imeandikwa, mkono mlegevu humfanya mtu kuwa maskini. Inamaanisha Mwenyezi Mungu huwabariki binadamu ambao hawana mikono milegevu, yani wasiokuwa wavivu. Mwenyezi Mungu atazibariki kazi za mikono yako. Hivyo kama nawe ni miongoni mwa binadamu ambao wanatamani mafanikio ya kweli maishani mwao, hakikisha unakuwa mwanadamu ambaye kuanzia leo unaanza kujituma katika kazi mbalimbali. Namba 6, mtaji wa kweli katika maisha ya mwanadamu ni busara na si pesa. Asilimia kubwa ya wanadamu wamekuwa wakiamini mtaji wa kweli ni pesa, na ndio maana hata utakapojaribu kuzunguka mitaa mbalimbali ukiwauliza wanadamu ni kwa nini wewe ni maskini, watakwambia hatuna mitaji. Sisi ni maskini kwa sababu hatuna mitaji. Utakapowauliza mitaji ni nini, watakwambia mtaji ni pesa. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua, ambalo wengi hawalijui, ni kuwa mtaji wa kweli ni busara. Mwanadamu anapoomba busara, busara huwa inageuka na kuwa mtaji ambao unakuja kuyabadilisha maisha yake. Kwani mwanadamu anapokosa busara, hata akipewa bilioni 1, badala ya kuendelea kufanikiwa katika maisha yake, aidha itamuangamiza ama yote itapukutika kama mshumaa utakavyowekwa katika moto. Yote haya utayapata katika kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3 mpaka wa 4, imeandikwa, hekima hujenga nyumba, pesa huijaza. Hivyo unapokuwa na hekima, kupitia hekima yako, hekima itaweza kuijenga nyumba na pesa pia italetwa na hekima ambayo unayo. Ndiyo maana kupitia busara unaweza ukajua ni kwa namna gani unavyoweza kufanya biashara na ukafanikiwa, lakini usipokuwa na busara hautajua namna gani ya kufanya biashara. Hivyo busara na hekima ni mtaji wa kweli katika maisha ya mwanadamu. Namba 7, utajiri wa haraka huja na laana katika maisha ya mwanadamu. Miongoni mwa vitu ambavyo binadamu wengi hawavijui ni kuwa kama mwanadamu atahitaji utajiri wa haraka, basi utajiri huo mara nyingi huwa haufuati procedures za mafanikio ya kweli katika maisha ya mwanadamu. Mara nyingi wanadamu wanaohitaji utajiri wa haraka huwa wanapita shortcut, yani njia za mkato, na mara nyingi njia za mkato baadhi yake zina machukizo kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni haramu hata kwa mujibu wa sheria mbalimbali ambazo zipo katika nchi ambazo tunaishi. Watu wengi wanaohitaji utajiri wa haraka lazima watajikuta wanajishughulisha na biashara haramu, vitendo haramu kama wizi, ujambazi na mambo mengine kama hayo, kitu ambacho ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu cha Mithali 13 mstari wa 11 imeandikwa, mali ya uaminifu hudumu, ya haraka huanguka. Mara nyingi mali ya uaminifu huwa ni ile ambayo inafuata hatua moja baada ya nyingine katika kanuni za mafanikio, na mwisho wa siku mwanadamu huyu anapofanikiwa, utajiri huo unaweza kudumu katika maisha yake. Lakini mwanadamu anapopata utajiri wa njia za mkato kama ambavyo ameupata, ndivyo utakavyotoweka. Namba 8, Utajiri huja kupitia huduma kwa wengine. Moja kati ya siri ambazo ni vema ukazijua na kuishi nazo katika maisha yako ili ukawe moja kati ya binadamu wenye mafanikio ni kuwa unaweza kuupata utajiri katika maisha yako kwa kuwahudumia binadamu wengine. Na yote haya yapo katika kitabu cha Mithali 11 mstari wa 25. Abarikiaye atabarikiwa. Unalipwa kwa thamani unayotoa, yani unapowasaidia watu wengine ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokubariki wewe. Lakini pia kupitia huduma mbalimbali ambazo unawafanyia watu wengine, kupitia huduma hizo pia watu ambao unawahudumia wanaweza kukulipa. Hivyo kupitia jasho lako unaweza kupata mafanikio ya kweli ambayo yatatokana na kazi za mikono yako. Namba 9, baraka za Mungu hazina majuto. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, wapo binadamu wengi ambao wana utajiri katika maisha yao, lakini utajiri wao umejaa majuto. Lakini kama unahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na binadamu ambao wana utajiri ambao umejaa majuto, embu mtafute mtu ambaye alitoa kafara ili apate utajiri. Utakuta hawezi kufurahia utajiri wake kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, ambayo si ya kibinadamu, ni mambo ambayo ndani yake yamejawa na ukatili ambayo lazima ayafanye ili utajiri uendelee kuwepo katika maisha yake. Unaweza ukatazama movie ya Big Boss ya Clamvevo ambayo inajaribu kuonesha mfano wa binadamu ambao wameenda kujiunga na vyama vya kishetani kwa ajili ya kupata utajiri, namna ambavyo wanapitia maisha magumu. Bila shaka utajifunza kitu kikubwa na utajua kuwa njia za shortcut huwa zinaleta utajiri wenye laana ndani yake, wala hauwezi kufurahia utajiri huo. Lakini utajiri ambao umeletwa na Mwenyezi Mungu utaufurahia kwa sababu hautakuwa na masharti, bali mara zote utakuwa ni utajiri ambao unakupa furaha ya kweli. Namba 10, utajiri ni kwa ajili ya kusudi, si anasa. Watu wengi ukiwauliza ni kwa nini unataka kuwa tajiri, wengine watakwambia nataka kuwa tajiri ili niwanyooshe waliowahi kunitesa. Nia yako mbaya inaweza ikawa kifungo ambacho kinauzuia utajiri usije katika maisha yako. Kama unahitaji kuwa na utajiri, kuwa na nia njema, kwa sababu kama utakuwa mwanadamu ambaye unautaka utajiri kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, basi ni rahisi Mwenyezi Mungu kukufungulia milango ya mafanikio ili ukawe msaada kwa viumbe wake. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 19, imeandikwa, Mungu hukupa ili uwe msimamizi, si mtumwa wa mali. Kama utakuwa miongoni mwa wanadamu watakaotumikishwa na mali kwa ajili ya kuwanyanyasa binadamu wengine au kufanya vitendo ambavyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hatakupa utajiri, kwani kabla ya kukupa utajiri lazima ataiona nia yako ya kweli. Hivyo, kama wewe ni moja kati ya wanadamu wanaohitaji utajiri, basi kuwa kama Suleimani. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie hekima na busara, kwa sababu ukishakuwa na hekima na busara, utajiri hata ukija katika maisha yako utautumia kwa nia njema na utajiri wako hautageuka na kuwa chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.